Banamwita Nzambi, banamwita Kajomona, bangine banamwita Zakomba, eko na majina ya kuachana. Ni huyu Mungu tunapenda kukutangazia asubuhi ya leo. Mungu akulinde na Mungu akuwezeshe. Sema kwa amen. Tunambariki tena Mungu asubuhi ya leo kwa neema yake na mapendo. Kama tuko wazima tunaonana hii asubuhi, ni neema ya Mungu. Na wewe kama unaikala pale unaangalia asubuhi, unatengeneza nguo yako ya mzuri, kusema hii njoo nitaivala leo. Kuko bantu nabo bengine beko na manguo ya mingi ya mizuri inayala mu magarde-robe, mais santé yake haimupermettre aivale ile nguo. Eko na hamu ya kuivala, mais santé haimupermettre, haitamwenea tena. Magonjwa aisha kumupika na yangaria. Na kama wewe ulichakula sema hii nguo mitaivala, umshukuru Mungu asubuhi ya leo. Ile mwili huku nayo ni Mungu. Kuku bengine hii asubuhi majina yabo inabadilika, abatamwitaka tena pa jina yake, identité nageuka na kuya Mariemu. Kama mimi na wewe Mungu anatusélectionner asubuhi, tunakaribia hapa, banakuita pa jina yako, Mungu anakupenda. Unabidi kumubariki Mungu kwa sababu kile uko ni Mungu, haina nguvu yako wala mapenzo yako, lakini ni neema ya Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Amen, amen. Mapendezi ya dunia si ya tamani tena, ninaacha yote, Yesu wangu nifanane nawe, oh, nifanane nawe, Yesu ao oh, nyumbani ao wote kila siku ya maisha yangu nifanane nawe. Bwana tubariki sana. Habari tunapenda kuzungumzia asubuhi ya leo, unitege sikio, iko habari mzuri sana. Israeli kulikuwa wakati fulani alianza kuongozwa na maprofeti. Mungu anachakula profeti ule atamwongoza Israeli. Kuna kuya tena wakati ingine Mungu anasema bale bataanza kubaongoza inakuya ni bajuge. Baprofeti beko bale tena njoo kuzungumuza na Mungu, bajuge nabo beko naongoza. Kulikuwa tena wakati fulani, mnajua habari ya dada Ruth na mama Naomi, kisha ye kutoka ku Bethlehem kukimbia kwenda ku Moabu. Ile mambo ilibapataka kule, banaanza kurudia na Ruth. Ruth ni Moabiti na ye anakuya ku Israeli na mko yake Naomi. Wakati anafika kule, siku moya na yeye kwenda kufanya contrat kumashamba, anaenda kufanya contrat njo kule na alipatia mo tena bukweri ku contrat ya mwenye mashamba. Bwana tubariki sana. Ruth na ye Moabiti, sawa vile alikuya na Mungu, anakuya na ye sawa juge.
Njo alikuya juge wa mwisho mgeni. Samuel naye anazarika. Samuel anajue marole mbili ya buprofeti na ya bujuge. Sasa taifa inaanza kuréclamer, na sie tunapenda tukuye sabale, tukuye sa bantu bote. Mambo ya bajuge hapana, tunapenda tukuye na roi sa vile hii manation yote bo beko na bafalme, beko na baongoza, na shiye tunapenda tukuye na roi. Peuple inaanza makelele, shiye tunapenda tukuye paka na roi. Ile habari namfikia Samuel. Samuel anaita taifa, anabambia, munaona roi eko na exigence, roi eko na bile anapasha kumiambia, mnapasha kutii. Roi atabeba batoto yenu banamuke bale bazuri bazuri bote batakuya babibi yake. Roi atabeba batoto yenu banaume bote atabafanya banakuya basoda batenda kumutumikia. Mubile vyote muku nabyo, mamashamba, mapori mizuri, roi ye ataibeba inakuya pari yake. Bantu asema asi hatuna ta kule, kama ni kutudominer atudomine, mais shiye tunapenda tukuye na roi. Bwana tubariki. Njo mambo ya kudunia bantu. Utaona muntu ako naangalia sana, mimi napenda nikuwe saule, na mimi nikuwe saule, na mimi napendaka nikuwe na motoka saa ya vile, na mimi napendaka nienge nyumba saa ile, na mimi napendaka nikuwe saa vile ule ko napita. Ule ni ule, weye ni weye, auyue muhali kaniari mipata. Chunga wakati yako. Samuel anabambia mwache. Jo Mungu anamwambia anasema, Samuel, aina wewe banakatala, ni mimi Mungu bananikatala, kwa sababu mimi njo mfalme wa Israeli. Sasa mimi mwenyewe Mungu njo mitabachakuria roi, mimi nabapatia. Saul aina bantu balimuchakulaka, ni Mungu njo alimuchakulaka Saul. Anamwambia na Samuel, anamwambia madétails, ule kiana atakuya hivi juu paske Sauli na Yesu siku moya ng'ombe wa baba yake alipoteaka. Wakati ng'ombe wa baba yake anapotea, anabeba muntu moya wa kazi, asema twende tukatafute ko ng'ombe wa baba. Bo bale bananza kwenda, bushiku bunanza kuingia, anamwambia ule bwana, anasema baba atenitafuta asitakuwa na salama kama asinione. Ule bwana anasema hapana, tusha kufika kule kumbele kuku mtumishi wa Mungu, twende tukamuulize, atatuambia kule ng'ombe eko. Anamuuliza, mimi sina na kintu. Ule bwana anasema mimi kwako na kama kuta kaloko. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni madétails ile Mungu anaanza kumupréparer nayo Samuel juu apate roi ule Mungu ye mwana chakula. Habari kumrefu sana. Kisha Sauli kuchakuliwa kuya roi, Samuel anamupakala mafuta, anakuya mfalme wa Israeli, anaanza kuongoza taifa ya Israeli. Mungu atubariki sana. Kufika hapa sasa, banatusomea Mungu anakumbuka siku moja Israeli inaanza kutoka Mumisri, pale Mungu anabalibérer, mwendeni Mukanana mukaishi furaha.
Israeli eko munjia, eko na kwenda, eko munjia, eko na kwenda, eko msafari, eko na kwenda, anafika mbele ya Amaleki. Amutapita, amutapita, mulurie
Mnatoka mzunguluke barabara ingine.
Huku amutapita. Na ya mumaisha kuku bantu bengine basha kuwekea bantu mabarrière, bantu bengine bashendelee mbele, bantu bengine basiprogresse ikuye mu makazi. Suku na madossier ya bantu, eh? Basha kukuletea madossier iko pa meza juu wewe uitraite ule muntu na yeye apite. We ile dossier usha kuiweka mu tiroir, sema kazi yake atoke pale. Suku na mambo wewe ndio unapasa kuleta jibu pa maisha ya ule muntu, unamwekea barrière. Sikuku bantu balipasa babaowe tu bien, unamwekea barrière. Ule njo bibi unatafuta kuoa, ule mtoto njo unatafuta kuoa, unamwekea barrière. Mungu kumbingu eko naona. Bwana apewe sifa. Asema Baswahili banasema aina ile siku utakula kiula njo bupele butakutoka. Amaleki alisabu wa miaka na miaka inapita, de génération en génération, njo Mungu kumbingu yeye anakumbuka. Amaleki alimujibiriaka Israeli, alimujibiriaka. Bila kunafanishia bantu, bila unawekea bantu mipaka, bila unawekea bantu mabarrière, Mungu eko naona. Siku Mungu atakumbuka, asitekala kimya kumbingu, atajivenger pa maisha yako. Amen, amen. Njo anamwambia Samuel, wende umwambie Saul, mimi nakumbuka Amaleki bila alifanyaka, mwende mkamwatake, mupike bantu bote, ba Amalesiti bote muue, ba ng'ombe muue, ba bébé muue, kizazi kyote kya Baamalesiti kijimike kiishe. Njo kwa maana asubuhi, thème yetu ya asubuhi inasema: vaut mieux l'obéissance que le sacrifice. Kumzuri kutii kuliko kujitoa. Kuya ku répétition ni kujitoa, na kulamuka mardi unakuya ku répétition ni kujitoa. Kuya kukanisa ni kujitoa. Kuya ku bloc ni kujitoa. Vaut mieux l'obéissance que le sacrifice. Banamwambia wende upike bantu bote, uue na bivuko, ile mukini mushibakie hata nyama moya, uwa, uwa bote, hata bébé ashibakie, bote uwa. Ni ordre Mungu anamupa mission. Sauli yeye anabeba basoda banenda, banafika ku Amalesiti, bana créer embuscade, banatake mukini, banapika bantu bote, tamaa inababamba. Banangalia bang'ombe banene, banangalia banyama bivuko, asema tuue aba, tubebeni na aba, twende nabo. Siku bile Mungu asha kuambia mu maisha yako, uwa. Uwako kiburi, uwako chuki, uwako tamaa, uwa busharati, uwako bila unaona sema hivi ni vya bei mu maisha yangu, subiue. Unaua hivi, unaacha hivi. Anatirie bang'ombe, anabeba, anenda nabo. Mungu anaanza kuregretter. Njuu ya nini mili muchakulaka Saul? Amen, amen. Amen, amen. Haipashi Mungu aregretter pa maisha yako. Mungu haipashi aregretter pa maisha yako, akusema, njuu ya nini mili muumba? Njuu ya nini mili mupa huyu bwana kazi? Njuu ya nini mili muélever?
Juu ya nini mimi nimpatia promotion, anapanda leo anakuwa wayulu sana. Mungu anaanza kuregretter, haipasi mambo ikafike mu maisha yako. Sauli ni Mungu alimchakula. Israeli ilikuwa na bantu ba mingi, bale Mungu alipasa kuchakula hata moya, anamfanya anakuya roi. Mais neema inaangukia pa Sauli, ya anakuya roi, anahuzunisha roho ya Mungu. Mungu anaanza kuregretter, juu ya nini mie nilimchakulaka Sauli? Kile uko ni neema ya Mungu. Ile fasi uko natumika ni neema ya Mungu. Haipasi Mungu ahuzunike juu ya buzima na maisha yako. Anamwambia Samuel, mimi nahuzunika. Naye Samuel anaanza kulia bushiku bote. Samuel analia, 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 analamuka asubuhi, anaenda kumtafuta Sauli. Sauli ako wapi? Asema ashakwenda ku Karmeli, anaenda kulifanishia na monument yake, anaenda kuweka na kistatue yake, utukufu imurudirie yeye. Anamsabu ule Mungu alimwélever, anamutosha kunyumba ya baba yake kule, anaanza kwendaka kutafuta ng'ombe ule alipotea. Mungu anamfanya anakuya mfalme, anajisabwa, anamubeula Mungu, anerifanisia na statue wake ku Karmeli. Kwa kusema Samuel afike ku Karmel, asema hapana, anatoka anaenda ku Gad. Ala, banabumbana. Unajua kama mtu alisha kufanya makosa, anamwona mara moya Samuel: "Oh, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, militimiza ile mambo Mungu aliniambia." Samuel asema, acha ile mambo, Mungu ashakunyambia, niko nasikia masauti ya bang'ombe beko nalia. Bale bang'ombe beko nalia banatokea wapi? Asema hapana, ni bantu, ni bantu bale basoda tulenda nabo, mili baongopa, njo banasema tubebe kwa bibi ng'ombe twende nabyo kwetu, tutenda kumtowea byo Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu atukubariki asubuhi ya leo. Tumongope Mungu ya mafaa kushikia. Kama tutamshikia Mungu ile kona sema na bujima na maisha yetu, atatuépargner mu mambo ingine. Kama hautamshikia Mungu, kama utafunga mashikio, hautashikia kusema kwa Mungu pa buzima na maisha yako, huku na beula masauti ya Mungu, yuasema utajifanya kuya adui wa Mungu pa buzima na maisha yako. Hapana kumfanya Mungu akuwe adui wako. Hapana kumfanya Mungu akufanye mvita. Samuel anamwambia Saul, kwanza leo munachana na Mungu. Mungu ana tena na weye. Mungu yeye tena atatafuta mfalme mwingine. Mais Sauli wakati baliachana na Mungu, bufalme bukuishi, sharibakia mpaka mfalme. Alibakia mfalme, mais ana na Mungu. Unaweza kuya uko na vyote, unaweza kuya uko chef, unaweza kuya uko directeur, unaweza kuya uko gouverneur, unaweza kuya uko ministre, mais unabakia na grade, mais hauna na Mungu tena. Siku moja David na yeye anapika mvita, anamwita Général Joab. Joab, balula basoda bote mukini yote mzima beko ngapi? Joab anasema hapana, hii mambo mfalme haifanikake, tuko bamingi sana, mwachie Mungu. Asema hapana, fanya dénombrement. Joab anaenda anafanya, analuria, analeta rapport. David roho inamupika, anaangalia, sema mimi nafanya erreur. Mungu anamwambia prophète Gad, wende ukamwambie David, mimi nampropose bintu bitatu. Pa bintu bitatu achakule po tu kimoya. Kya kwanza achakule 7 ans ya njala. Mi nipige tu 7 ans ya njala mukini yote mzima. Au ya pili, mi nilete tu ba adui 3 mois bamupoursuivre vita pa vita.
Awe ya tatu, mi nilete tu malaika asimame 3 jours, bantu banze kufwa. Ota chakula po ya wapi ya bien? Amen, amen. Wewe unaona po ya bien iko ya wapi? 7 ans ya njala, 3 mois ya magumu, mambo tu inakulamukia 3 mois hauna na salama, au 3 jours magonjwa inaingia mumukini, bantu banze baka kufwa. Ya bien iko wapi? Hapana kia bien, eh? Amen, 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 amen. Njo David na yeye anamwambia prophète Gad, anasema mimi nashinda kuchakula, iko bien nikuye mambo na muntu kuliko kuya mambo na Mungu. Kama niko mambo na muntu, tutatengeneza na muntu, tutaisha ile mambo na bantu watatukatia. Sasa kama niko mambo na Mungu, nani atanishia mambo? Hapana kuya mambo na Mungu. Iko bien hata mimi na wewe tukokotane, iko hata bien mimi na wewe tusikilizane, bantu batatuconseiller, tutapatana, tutarudisha salama. Sasa kama namkosea Mungu, ule atamconseiller Mungu bafuasi yako ni nani? Tumongope Mungu, tutii kusema kwa Mungu. Kama Mungu eko nasema na bushima na maisha yako, inabidi tumutii, tutembee muboka bwa Mungu, tumushikie Mungu, kwa sababu Mungu eko nasema na bushima na maisha yetu. Eske uko namushikia yako Mungu kila mara kusema na maisha yako? Kose siku moya njo utalia kama mirishikiaka, kama tu, kama tu. Leo sibako nakwambia frère, funda kwa masomo, frère, uendeko kwa masomo hapa, bazazi bako nakulipia, ah, batoke pale, sinjo wakati yetu. Dada, suvaleko bien juu na we bakuowe, acha ko ile manjia, ah, njo bitafanya nini? Frère, acha ko bukulukulu. Dada, simama peko Yesu kazi yabo. Eske bonjo ba Kristu, bonjo ba kwanza, bonjo beko na Mungu? Kutakuya siku moya utasema kama mirishikiaka, c'est déjà trop tard. Wakati neno la Mungu iko nahubiriwa, wakati bantu wanakuambia shikia, uibebe na bei, kwa sababu Mungu eko besoin na bushima na maisha yako. Amen, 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 amen. Mwisho ya Sauli kisha kuachana na Mungu, unaya kule nenda kuishia pale alikuya roi, anasema désormais mumukini yetu amutakuyaka mufumu, amutakuyaka magicien, bote twende. Anabafukusa. Mungu banachana naye. Mungu naye anaenda kwa Bafilistins, anabalamusha. E Bwana, mulamuke, mwende mkampike Saulu mvita, mwende mkamufanye mvita mu ordre yangu mie Mungu. Hapa Mungu engari na kuangalia, hapa Mungu yako na kuangalia. Kuko mambo ingine siku ingine Mungu atailamusha. Kuko mambo ingine nalamukaka haina balozi, ni Mungu anailamusha pa maisha yako. Kuko bintu vingine vinaweza kufika, Mungu anabilamusha. Mumufahamu vita ule bwana kintu haina wewe ulibeba, unafika tu mkazi, oh, baribamo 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 baribamo, wanakuta paka wewe mvita inakulamukia. Mungu analamusha mvita, mwende mkamfanye mvita. Bande banamfanya mvita, anamtafuta Mungu, Mungu asimujibu. Kama unasoma mu 1 Samuel chapitre yake 28, njo mko hii mambo, anaita Mungu asimujibu, ataonekana hata kundoto Mungu asionekane. Njo anaita bantu yake bawili, umu mumukini umu amuna kwa hata mfumu, amuna kwa hata mama moya hivi analakwishaka. E Bwana, wewe ulisemaka tutoshe ba mifumu. No, hapana, Mungu asijibu.
Ndugu yangu, bamba Mungu, siku atakwacha utatafuta jibu hautaiona. Sauli anaenda kuisha kwa mifumo. Soma 1 Samuel chapitre yake 28 uisikie. Njo bale bantu banasema kuko mama moya hivi eko kule kwa Dor, njo mfumu we ukurua anakuyua, akikuone weye atakatala, anashanje manguo, anavala manguo sa muntu moya hivi kapaipai na baserviteri yake bo bale bushiku banenda kwa mfumu. We mama mfumu, utulamushie kwa taba mufu batuambieko juu ya nini beko natupika hapa bya Mungu saubibebe na bei kukile siku teshia mu manyumba mubaya ya mafaa. Bamba Mungu. Mungu anakupenda asubuhi ya leo. Mungu anapenda buzima na maisha yako. Mungu yuko besoin na wewe. Sauli alishia munyumba ya mfumu, anakufa mpagano. Ule Mungu alimunyanyua, ule Mungu alibeba na bei, ule Mungu alimuélever, anamweka ku trône ya yulu, anamudésobéir Mungu. Mungu anamwacha. Conséquence kwako, kama kuna tembea muzambi, kama kuna tembea mububaya, conséquence ni kuachana na Mungu. Utabakia na kigradi yako, utabakia baka vile wiko bantu watakuheshimu na magradi ya kudunia. Sauli alibakia roi na buroi bwake, mais lakini Mungu baliachana naye. Iko bien wachane na bantu kuliko kuachana na Mungu. Mungu anakupenda asubuhi ya leo. Bamba Mungu mu maisha yako, bamba Mungu mu buzima bwako. Samuel anamwambia eske Mungu eko besoin na ibi bibang'ombe ibi ulienda kubeba kule kumvita, hivi bang'ombe bya bwivi, hivi bang'ombe balikwambia uwa, we unaanza kuya nabyo, unaanza kumtolea Mungu. Eske eko nabyo besoin? Eko nabyo besoin? Saul. Tumutii Mungu bazazi, tumheshimu Mungu. Rukia mafaa kumheshimu Mungu. Tembea na Mungu ndani ya buzima na maisha yako. Kama utatembea na Mungu, Mungu asitakuacha. Mungu atakuya pamoja na wewe. Acha kuwekea bantu mabarrières, acha kujibiria bantu. Kama bantu beko na kufuata banaangalia sema tutaonea ko jibu kwa huyu, hapana kubawekea mabarrières. Pokea bantu bote, furahiwa muntu wote. Leo tona muntu hata yambo hii, yambo hii ya bule ubie yambo nayo bayafishe ikwe na bei, bayanjike kama ni pa mulango pale, ba protocole bananjika bei ya yambo. Kama ni yambo ya Mswahili banaiweka kama ni 500 francs, kama ni yambo ya mu bonjour baiweke 1000 francs, jo bantu banze kulamkiana ou bien. Amen, amen. Yambo hii ya bule bayafishe pale kuya na bei. Juu ya yambo itakukosesha bintu mingi. Siku moya njutu ya yambo mimi nisha kuchelewa,